Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because Karangu wa Muraya ex-wife ambaye anapenda kumuita sijui baby mama, anamtusi, anafanyia oka Karangu. Sasa jana walikuwa kwa committee ya ruracio yake because wanapanga venye Karangu atarudishiwa ruracio because amekuwa akizunguka huku anapiga kelele, anasema, "Oh, watoto wangu hawaezi lelewa na mwanaume mwingine." Na mimi niko hapa najiuliza, okay, watoto wako hawawezi lelewa na mwanaume mwingine na wewe uliwaacha ukaenda ukaanza kulea mtoto na mwanamke mwingine, mtoto ambao hata sio wako. Yaani unaacha watoto wako unaenda kushughulikia watoto sio wako. Sasa Trizah mamake Muraya ameweza kuleta committee together wakiwa na bestie bestie ama ukipenda Karis PP wa Auto Spares ambaye ni boyfriend wa ihinda rĩothe, si wa ihinda rĩrĩ, ni wa ihinda rĩothe. Sasa waliweza kuungana jana in a meeting in a special hotel ambapo walikuwa wanapanga venye dowry wataweza kurudisha, washoneshe vitenge because sasa ruracio na harusi it is waiting. Na hii ni kitu ambao inaenda kusinyanga Karangu wa Muraya, na nimeona ameanza kupost post twingine twa upuzi pale kwa Facebook yake akisema, "Oh, my wife never moves on, my sijui why are you so people focused on my own life." Okaha wewe kwanza nakumbukanga last year uliendanga on air ukatusi watoto wako, ukatusi bibi yako na ukamwambia she doesn't deserve best. Sasa saa hii ni wewe unanyongwa na kiwaru because unashangaa, eh, kwani bibi yangu amemove on haraka aje? Kwani mambo yake inamwendea vizuri aje? Utaendelea kulia kaa ambulance na ile heartbreak inakuja kukugonga, eh, ni kiundu fantabulous. And by the way, let me tell you this, huh? Huyo bibi unaita Caro Kim sijui Caro what, ako hapo kutumia pesa zako. Na mimi huwanga najiuliza swali moja, okay, wakati hukuwa na kitu, Trizah akakuona ukiwa mtu mzuri, akakuchukua, akakushikilia hiyo miaka yote because ulikuwa kipoverty poverty, ulikuwa jamaa hana kakitu. So although a particular time you took advantage of him, you took advantage. Hiyo ni kutake advantage of that particular person. Very, very, very bad situation. So wakati ulipata pesa ukaona, "Ah, Trizah sio type yangu," ukamwachanisha na ng'ombe zake, ukaenda ukatafuta Slay Queen ambaye ako na mtoto huko nje, ukaanza kumlelea mtoto, ukaacha watoto wako. Sasa nataka kukuambia hivi, unaona venye huanga unafeel ukilea mtoto wa wenyewe, hivyo ndivyo Karis atakuwa akisikia akilea mtoto watoto wako, akikudinyia bibi, because sasa unajua atakuwa ametoa ruracio, na akishatoa ruracio inamaanisha according to Kikuyu customs it is official, it is official that huyo amekuoa. Hiyo kitu inauma Karangu kaa kitu ingine kaa, yeah? Haamini. And my guys, I witness this, na wakati unaona hizo videos zinacheza kwa screen yako is because hizo videos nimetumiwa kutoka kwa mtu wa karibu sana na the partners, because ni yeye alirekodi hizo video wakiwa pale wanapanga mambo ya ruracio, na nikasikiza some of the videos, although sasa nitatoa sauti ya hizo videos, sitaki musikie ni walikuwa wanaongelea venye boli zitarudishwa. Alafu sasa Karis ataenda kugora ama kununua Trizah na boli. Unajua akinunuliwa na boli according to Kikuyu customs, wacha sasa nikwambie, mwanaume anaweza kuoa na watoto wako na wao watoto wakue wake. In fact sasa wataenda kwa registrar, unaona kwa birth certificate za watoto wabadilishwe jina, si wamekuwa wakiitwa watoto wa Karangu, sasa watakuwa watoto wa Karis, yaani itakuwa Kariuki. Can you imagine the pain, the pain ambao sasa Karangu wewe utaenjoy your pain, ha? Wacha ikudunga dunge huko kwa matanye usikie venye inakaa. Na inasemekananga hivi by the way, kama hujui, Usiwahi cheza na goat wives because goat wife akitoka kwa maisha yako, nyota yako huanga pia inatoka. Goat wife akitoka kwa maisha yako, nyota yako huanga inadidimia, inaenda na huyo goat wife. Nataka kukupatia example, few examples which are very very important. Wakati Karangu hukuwa umeleta hiyo upuzi yote kwa social media, ulikuwa unapata 75 likes, 1000 likes. Ukipost picha saa hii hata haikuwa inamaliza dakika 5 kabla haijafika 20,000 likes. Saa hii unaweza post siku mzima na page ambao yako iko na over 1.5 million followers inapata less than 1,000 likes. Hiyo inakuonyesha nyota yako ilihama. Where your wife kupost tu kapicha tu ya kusema "Good morning guys" inapata 50,000 likes and 2000 comments. And by the way niulize, mbona huanga muna like video na huanga hamcomment? Unapata mtu ako na 75,000 likes alafu ako na 1000 comments. Ni kiundu fantastic. I like that. Sasa Karangu ni yeye anasikia kifaru. But before that, kuna kitu nataka kukuambia. Unaona the moment hii pesa Karangu unashinda ukijidai nao itaisha ama itapungua. Sasa naye Carol Kim huyo unashinda ukituibia huku "My wife did this, my wife and this and this and this and this." Huyo your wife atapotea, atasonga kaa kitu ingine. Utajaribu kulialia huku kaa ambulance, hakuna mtu atakuwa akikusikia, tutakuwa tukikuchekelea, tukijiangalilia watoto wako bado wakilelewa na mwanaume mwingine, because wewe uliweza kumake that particular decision ya kuwatoka, yaani uliwatoka siaka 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 siaka, yani ni kiundu interesting. Now listen to this particular video. Acha niwachezee video ya Karangu akilia. Hii video ni nice.
My brother, tunakujua. We know you very well. And I personally, I know you. I know you. I know you. Na hutaanika mwingine. No, it's too much.
Kuandiko ni too much.
My brother, tunakujua. We know you very well. And I personally, I know you. I know you.
You personally, you know him. Hey. Enyewe ni interesting. Ni very nice. Yaani nikiisikiza ni very nice. Because jamaa ndio unaanza kulia. Saa hii ndio unaanza kulia. Na bado. Sasa imagine ni saa hii umeanzia na sasa ukienda endelea. Si utakuwa ukiwika huku kaa kitu ingine. Anyway, mi wacha tuenjoy Karangu akiendelea kulia. There's nothing else that I can add to fit that particular perception. Wacha jamaa nyoroshwe, atandikwe proper, ikuwe a lesson to him to never ever cheat again. Hmm?
Wĩ wa kwĩhokwo.
Hmm. Jamaa analia tu. Hmm?
Gũtirĩ mũndũ.
Ni nini mama?
Nataka kuwachezea video ya wakati Triza alikuwa analia because ya Karangu, ili mjue huyu jamaa ni daimono.
Nĩkĩ Njeri? Ni kam? Eh? Njeri? Ah, ũraiga ndũrenda gũtũra muoyo nĩkĩ?
Ndĩrenda gũtũra muoyo ndĩ mũnogu nĩ mũtũrĩre.
Njeri, ebu ni nini naendelea mama?
Huyo ni wakati Triza alikuwa anataka huko so bibo, akaendewa na AC. Hiyo siku hatutawahi sahau. Karangu ka haha. Very nice.